Mimi nimekuja hapa leo kama waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Siku ya kwanza ikanipendeza kutaka kuja kuona hali ya huduma zinazotolewa kwenye hospitali hii ambayo iko tulipo sisi. Yaani hii hospitali za mikoa ziko 28, lakini hii ni hospitali ya kipekee ambayo iko hapa Dodoma ambako tulipo sisi wenyewe wizara na serikali yote iko hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni vizuri sana tu kuja kukutana na hawa ndugu zangu wanaotoa huduma hapa pamoja na wateja wanaopata huduma hapa, tupate picha ya nini kinaendelea. Hatua ya kwanza kabisa niliyoamua niifanyie kazi ilikuwa ni kuangalia mfumo mzima wa kupata maoni ya wateja, tunasema customer care. Yaani wateja hawa wanapokuja hapa, ndio mwisho wa siku tumeweka mifumo gani kwenye hospitali zetu ya kuweza kuwasiliana na wateja wetu, tusome ni kwa asilimia gani wameridhika na huduma zetu. Ni katika kusoma jinsi gani wateja wameridhika na huduma zetu ndio tutakapoweza kuboresha zaidi na kufikia yale mahitaji yao ambayo walidhani wangeyapata wakija kwetu. Sasa nikisha soma hapa palivyo, ni rahisi sana kuweza kupata picha ya kwingine kukoje na kupeleka maelekezo. Tumeona hapa kuna maboksi ya maoni yapo ambapo mteja anatakiwa aweke maoni yake, lakini tumeona kuna namba za simu pale zimebandikwa, lakini tumeona kuna kitu kinaitwa exit interview. Haya mnafanya vizuri, lakini udhaifu ni kwenye mnatumiaje hizo takwimu sasa, ambaye huu ndio ugonjwa wa Watanzania. Anakusanya taarifa, hafanyi analysis. Hatuwezi kusonga mbele, kwa sababu ili tuweze kufanya analysis na kuupata mwelekeo lazima tujue data tulizozipata hapa, waliopiga simu ni hawa, pongezi wametoa hawa, kero wametoa hawa, zina uhusiano na kitengo fulani au na watu fulani au na mtu fulani au na mfumo fulani. Hapo ndo tunaanza kuboresha. Niulize mimi, sijamuona hapa. Tulianzishaga utaratibu wa niulize mimi, mtu anakuwa anatembea, you walk, unaongea na wateja. Wateja wengine hata akiona namba za simu anaogopa kupiga. Box la maoni ndio kwanza hata alisomi. Sijui kama unanielewa. Exit interview huwezi kuwafikia wote. Mmeniambia mna madaftari kule kwenye vitengo, watu wanaandika, si ndio eh? Yeah. Lakini hii haitoshi, lazima tuongezee na mtu mwingine ameandikwa mgongoni, niulize mimi, anatembea na yeye anakuwa na taarifa yake. Leo nimeulizwa mara 7, jana mara 10, leo sijaulizwa kabisa, nimewasalimia tu wateja. Hivyo ndio tunavyotaka ili tuwe connected na wateja wetu. Kwa hiyo hili mkurugenzi wa tiba Dr. Grace lisimamie. Mmeniambia mna mwongozo mnauandaa, karibu sijui umekamilika. Haya yaingizwe hospitali zote ziwe na hii mifumo ya customer care. Lazima tuwe connected, yani roho zetu sisi ziwe connected na hawa wateja, wajisikie huru kutoa maoni yao. Sijui mmenielewa? Ni sawa si sawa? Sawa. Maana msiseme waziri anakuja anaagiza tu vitu. Hatuna maboksi nyinyi, hamna kutengeneza maboksi ya maoni nyinyi na kuandika t-shirt za niulize mimi. Zipo za kutosha. Mufanye ndani ya siku 10 kuwe na mabadiliko na ripoti zianze kwenda kutoka kama tulivyosema. Huo mwongozo wako pia tutafute pesa uwe computerized, yani mtu pia twende kwenye teknolojia ya hivyo vitu tuame kwenye manyo. So kuangalia dawa. Dawa nchi imeshakuaga dawa. Serikali inaweka pesa za dawa, lakini tunasema dawa tafadhali. Hizi hesabu ngumu sana. Nyinyi wenyewe mmeona pale store zimewachanganya nyinyi wenyewe hizo hesabu. Mna mambo mazuri mmeyafanya, lakini unachanganyikiwa kwa sababu bila data ya kuniambia kwamba dawa zilizoingia hapa ni hizi, kanywa nani, zimetoka huko, naziona zilivyotoka, zikaombwa na fulani, zikaja zikaingia hapa substore. Una substore 5, si ndio eh?
Ndio.
Zikatoka pale zikaenda kwenye dispensing, zikatoka hapo zikaenda kwa mgonjwa, mgonjwa mwenye simu hii. Sijui umeelewa?
Ndio.
Hatuwezi kushinda hivi vita dawa. Sijui mnanielewa?
Ndio.
Na kilicho nyinyi mmefanya mambo mengi mazuri, lakini mmefika kwenye substore zenu nyingine hazina kompyuta. Nasema hivi, mfumo wote wa dawa uwe computerized. Na nyinyi mmeniambia ndani ya siku 5 mnanunua kompyuta mnamaliza sehemu ya dawa. RRH zingine zote kama wenzenu wanamaliza ndani ya siku 5, nyinyi ndani ya siku 10 mfunge hesabu. Hela msiniambie hazipo. Ili hali nikikuandikia barua ya kuja semina Dodoma unazipata. Kazipate huko huko unakozipataga. Sijui mmenielewa ndugu?
Afya safi.
Safi.
Tunaelewana eh? Yaani tunajuana, nimerudi nyumbani yani.
Ndio, karibu nyumbani.
Yaani huu utaratibu Mtu anakwambia hii hela haipatikani hivi vifungu vikaenda BOT.
Karibu sana.
Alafu nikiandika barua la kuja semina, mnakuja na dereva na mafuta na posho mmejiongea, yaani mkazitafute hizo kompyuta. Mtu atakayesema kwamba mimi sijazipata, nisimuone kaenda semina mwaka mzima, amezitoa wapi hizo hela? Sijui mmenielewa? Uko utaratibu wa serikali unaoweza ukaomba vibali ukafanya reallocation, sijui mmenielewa, ya kupeleka pesa kwenye eneo ambalo linasaidia umma, linasaidia wananchi. Sijui umenielewa? Kama mnavyofanyaga reallocation ya pesa ya safari, mkafanya hivyo hivyo, kwa sababu hizo bei zenyewe mmesema mnaziweza kuzinunua kompyuta, mifumo ya msingi ipo. Hebu ndani ya siku 14 tumalize basi hii kazi. Mkurugenzi wa tiba, sawa Wito wangu kwa waganga wakuu wa mikoa, waganga wakuu wa halmashauri, najua mko chini ya mamlaka ya TAMISEMI na tunaheshimu sana hizi mamlaka, lakini ni sekta moja.
kabisa.
Hebu na nyinyi tokeni maofisini kwenu mwende mkahamasishe basi utaratibu wa kupata maoni kutoka kwa wananchi na mifumo ya maoni yote ikae vizuri. Nashukuru tulishashuka mpaka chini kwenye zahanati, namba za simu zipo, lakini sio swala tu la namba za simu, swala ni kukusanya na kufanya analysis ya maoni haya yanasemaje, nani analalamikiwa zaidi, nani anapongezwa zaidi. Maana na pongezi tunazipata, anayepongezwa atambuliwe, anayelalamikiwa kwenye kamati ya ubora wa huduma ajadiliwe. Hizi kauli ambazo mimi naletewa kero, mtu nimejibiwa vibaya, mtu anasusa anaondoka zake, kesi inaletwa huku wizarani, wakati kamati ya kituo iko, bodi ipo, DMO upo, RMO upo. Hizi ni taarifa tutakazokuwa tunaombana mkurugenzi wa tiba kila baada ya wiki wakuletee. Simple tu, waliopiga simu ni 20, maoni yaliyotolewa ni haya, hatua tulizochukua ni hizi. Tukifanya hivi vitu vya msingi, tukaungana na roho za wananchi na akili za wananchi, wananchi watatuamini zaidi. Mpaka tunapopeleka ajenda zetu sasa, changieni bima ya CHF au bima nyinginezo, wananchi hawatakataa. Sawa jamani?